Patanisho, wakati ambapo tunajaribu kupatanisha wawili ambao amekosana pale, na tayari nimesoma ujumbe wa patanisho. Ni huyu mwanadada anaitwa Sheila Kerubo ambaye anasema amekosana mume wake wa 9 years, na anasema kuna watoto wawili. Anasema ni kwa sababu kila mara huyu mzee anamtishia kwamba atamuua, na sijui ni kwa nini anataka kurudiana na yeye, kwa sababu ametoka pale nyumbani. Sidhani kama wako pamoja kulingana na vile ametuma ujumbe wake pale. Licha ya yote, anasema angependa kupatana na huyu mzee. Kwa hivyo ningeomba aweze kushika simu yetu ili tuongee kidogo na tuone vile tunaweza saidia kesi yake pale. Kwa hivyo naomba Bi Kerubo, hebu shika simu yetu tuzungumze na tuone kama utaweza kupatanishwa na mzee. Hello?
Hello.
Sheila, habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Nimepata SMS yako ya patanisho.
Ah,
Hebu tuambie, unasema ulikosana mzee kwa sababu ya kukutishia ama unasemaje hapa?
unajua huyu wakati amekunywa ndiye ananitishia.
Hebu zima radio hapo kando, nimesikia kuna kelele hapo.
Oh, nimezima.
Zima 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 tafadhali, ili kusikuwe na kelele. Ati akishakunywa pombe anakuja na kutishia.
Lakini wakati ako sawa tuko vizuri.
Anasema nini?
Sasa huwa anakuja ananitishia ataniua hadi ananishika shingo, lakini saa ingine akiwa sawa anaomba msamaha, tunarudiana vizuri.
Okay, na sasa watakaje?
Sasa ameshinda akinipigia pigia simu, hata jana ameniita town tukaongea juzi ya mimi tuliongea, nikaona akaomba msamaha, alipiga magoti akaniambia sasa irudia. Mimi sasa vile niliona amesumbuka, hata yeye anaishi kwa rafiki yake. Sasa ananiambia maisha imemkalia ngumu huko, saa ingine anaenda anapata hakuna chakula, analala njaa. Sasa ameniambia anapitia magumu. Sasa mimi nikaona tu acha nimsamehe turudiane.
Oh, kwa hivyo ni uamuzi ambao tayari umefanya pale. Umeamua unataka kurudia na yeye.
Sasa vile niliona mateso anapitia, unajua hata yeye anaishi kwa rafiki yake, vile nilihama angeweza kuishi huko. Koza hata mwenyewe alituambia tuhame plot kozi ya kelele yake.
Na sasa kama tayari ushaamua utarudiana na yeye, mbona umeleta patanisho tena?
Ha?
Kama ushaamua kwamba unarudiana na yeye, mbona umeleta patanisho?
Nilikuwa tu nataka mnisaidie ushauri cause sikuwa sure na hiyo msamaha yake.
Hey. Unajua uamuzi ni wewe kibinafsi, eh? Kwa sababu wewe ndo unaelewa kilichotokea na vile mmekuwa mkiishi, eh? Sisi tunatoa tu maoni yetu kama wanajambo, lakini imaanishi kwamba unafaa labda kufuata yale ambao wanajambo wanasema, kwa sababu uamuzi ni wewe kibinafsi. Wewe ndo unajua uzito wa hiyo kesi yako.
Mimi unajua Gidi, sikuridhika. Nilisema maybe anaweza nidanganya, sikuwa sure, ndo nimeleta ni advice nitafanya aje? Kuna jambo ni advice. Cause mimi nasikizanga Radio Jambo sana, naona watu wengi wanasaidiwa, hata mimi nilikuwa nataka nisaidike tafadhali.
Mara nyingi ikiwa tabia ya mtu imekuwa hivyo kwa muda na abadiliki, huwa unaambiwa kwamba ukubali tu kwamba muweze kutengana, especially kama ni mambo ya violence, kama ni mambo ya vita, kwa sababu huwa anasema dalili ya mvua ni mawingu. Lakini kuna ndoa zingine ambazo unapata kwamba labda mtu anapitia tu hali fulani ndio inabadilisha tabia yake, lakini baadaye labda anajirekebisha. Hiyo pia hufanyika. Kwa hivyo mimi siwezi kushauri uachane na yeye ama urudiane. Mimi naweza kuambia tu kwamba kuna mambo ambayo huwa yanatokea katika mahusiano mengi. Wengine labda unapata kwamba labda ni hali ya stress fulani inamfanya na kunywa sana, lakini baadaye anawacha. Kuna wale ambao unapata kwamba labda amepoteza mama ama amepoteza mtu wa karibu, inamfanya anakuwa na depressed, anakunywa, anakuletea shida, anakuletea stress yote, baadaye anabadilika. Kwa hivyo mimi siwezi kushauri, lakini wacha nipigie mzee nisikie anasemaje, kisha wanajambo ndio watakwenda kupatia ushauri. Ni sawa?
Nitashukuru sana.
Haya, shikilia hapo kidogo namtafuta baada ya muda usio mrefu. Usikate simu tafadhali. Tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia Wycliffe Mokaya ambaye ni mume wa Kerubo ama Sheila ukipenda. Kwa sababu anasema eti ni kama amemsamehe jamaa, amemlilia ati ako pabaya, hata akuli, amehama kwa rafiki, sasa naomba mke wake arudi.
Please enter your complete PIN number.
Lakini anasema mwanadada naye anasema mume wake akilewa huwa anamtishia, hata anamshika shingo, anamtishia kumuua akiwa soba.
Hello.
Bwana Mokaya, habari gani?
Yes.
Habari ya leo.
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Unaitwa?
Naitwa Gidi.
Yep.
Na kupiga kutoka Radio Jambo. So umewahi kusikiza Radio Jambo? Mke wako ametuma SMS hapa.
Yep.
Anasema angependa mzungumze, msameane.
Mhm.
Kwa sababu nasikia mmetengana na nasikia wewe ukikunywa pombe unampeleka mbio sana.
Mhm.
Mara unatishia kumuua, unamshika shingo na mambo kama hayo.
Mm. Kumtishia kumuua.
Ati?
Eti namtishia kumuua.
Yeah.
Mm.
Yuko hapa unaweza ongea naye. Kerubo.
Yes.
Ongea na mzee.
Hello.
Yes.
Mambo.
Wa.
Mi nilikuwa nataka tu ile msamaha uliniomba,
Mm.
sikuwa nafikiria kama ni ya ukweli. Sasa ndo nilikuwa nataka unipruvie kama umeacha hiyo stress yenye unaniletea ama ni aje.
Mm.
Ha?
Uh-huh.
Hata watoto wanashinda wakiuliza ulienda wapi.
Mm. Nilikwambia maneno imeisha.
Ha?
Nilikwambia maneno tumalize.
Uko sure imeisha ama tena utarudia?
Najua nikisema hivyo nimesema sitarudia kosa. Hata wewe ndio ulikuwa unachangia sana. Mm.
Kwani nilifanya nini?
Makosa. Makosa
Makosa gani?
yako ni kunitusi. Ukipiga simu nikiwa kwa kelele unasema niko kwa bar, nikiwa mahali kwa silent unasema niko kwa room, nikiongea kwa watu unasema sijui ni nini. Sasa unaona maneno kama hayo, eh? So kitu
Sasa si hata wewe upunguze pombe na hiyo nao wanawake wako ndio tutaheshimiana.
na
Tupunguze pombe pia wewe ama uache, cause hiyo ndio naona inafanya tunakosana na wewe.
haya, nilipunguza pombe.
Kwanza uache, si ati kupunguza. Cause hiyo ndio inafanya hata mahali tunaishi tunashinda tukifukuzwa.
Mm.
Ya?
Sawa sawa, nisikia.
Hebu jaribu kuwa mwaminifu, kila mtu alinde laini yake.
Mm. Na wewe uniheshimu,
Ha? Mimi nakuheshimu, nakupenda, hata watoto wanakupenda unajua.
si ndio? Uache matusi, uache ya kutusi watoto, hiyo ache.
Pia wewe ukilewa si unatusi watoto? Kwani si ulishinda ukitufukuza na watoto nje usiku? Ha? Unakumbuka kututoa nje na watoto usiku?
Nikilewa sikumbuki. So that's why nitaka kuacha hiyo pombe.
Sawa sawa.
Okay, Bwana Mokaya.
Yeah.
Kwa hivyo nimesikia hapo ukisema eti mke wako ndiye anachangia wewe kufanya hizo vitu unafanya, sijui kulewa na kutusi na mambo kama hayo. Kivipi?
Sasa shida yake sometimes kuna venye naweza fika kwa nyumba kama curfew tuliwekea saa 1 hapa.
Mhm.
Mimi natangulia kwa nyumba na chakula napata hayuko. Anakuja kama saa 2, saa 3.
Mhm.
Kumuuliza unatoka wapi, hataki. Hivyo sasa nimekosea, hataki, anakaa mkali.
Mm.
Sasa nashinda sasa sifai kuuliza kitu.
Mm.
Haya. Matusi nayo ni kama alisomea.
Mhm.
Achagui mtoto na mtu mkubwa, matusi tu kwa nyumba. Yaani unaona tu. Yaani nikipaka mistake, nikipata mistake kwa nyumba, nisifai kuuliza.
Matusi na kelele. Mm.
So kama wewe ni mwanaume utafanya namna gani?
Mm.
Mm.
Okay.
Anaweza nipigia simu saa hii kama ni biashara zangu, Hata mama mboga hapa ananunua hata mkate nikuje nao kwa nyumba wakiongea, hao ni wanawake zangu wanaongea kando.
Mm. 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 Mhm.
Sasa shida kama hiyo sasa.
Mm. Mhm.
Hiyo sio ya hapana.
Okay, Kerubo, mbona unacheka?
Yeye ananiambia mama mboga, mama mboga anaongeanga kama kile iko.
Mhm.
Tunaenda, mtu anaenda soko kununua hata hizo mboga. Hata kitu.
Mhm.
Mtu ama nimepepa client aongee, anasema sasa hao ni watu wangu.
Na si kwamba una mipango za kando bwana Mokaya.
Mimi hapana. Hata yeye anajua.
Mm. Okay, haya. Na kwa vile mmeelewana, mimi nafikiri kwamba hamfai kuwa na tatizo lolote kama kila mmoja ameamua kurekebisha pande yake.
Mimi sina shida, kirekebisha tusukume maisha mbele.
Mm. Kila mtu arekebishe. Wewe upunguza pombe ama achana na pombe na hiyo matusi ambayo anasema. Na wewe Kerubo anasema umpatie heshima kama bwana, uache mambo ya matusi na kelele kwa nyumba.
Yeah. Nimesikia Gidi.
Yeah, anasema ukiwacha hiyo basi maisha yenu itakuwa nzuri, mtaendelea na maisha ya ndoa vizuri.
Anakuanga muungwana sana. Sasa pombe ndio inakuanga shida.
Mm.
Wakati hajakunywa ni pasta. Pasta anaweza kupeleka kanisa.
Lakini anasema hii kelele yako na matusi ndio inachangia yeye kwenda kwa hiyo pombe. Eh? Unajua ukipeleka mwanamume mbio pia anajipata kwa hiyo hali. Kwa hivyo wewe pia mpeleke polepole, mpeleke polepole.
Najua Gidi akikunywa ananitusi ploti nzima mpaka usingizi nampeleka karibu saa 8.
Ndio
Hiyo hata mimi ndio inaniletea hasira.
maana nasema nyinyi wote lazima mjirekebishe. Wewe rekebisha pande yako na yeye pia rekebishe pande yake. Hiyo ni sawa?
Itakuwa sawa Gidi.
Okay. Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee, tafadhali mwambie.
Hello babe.
Yeah.
Mimi nakupenda na nitakuwa nakuheshimu. Hizi vitu zingine hebu acha, raha ilikuwepo na iko na utaiacha tu. Hebu tuheshimiane, tupeleke watoto shule, achana na hizo vitu mingi mingi yenye unafanya. Mimi nakupenda.
Okay. Haya, bwana Mokaya, ambia mke wako maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Babe. Hello, babe.
Yeah?
No, mtu anakupenda.
Unajua lakini
So, acha tuheshimiane, tuendelee na maisha.
sawa.
Okay. Haya. Asanteni sana na washukuru wote, msameane, kila mtu ajirekebishe na muendelee kufurahia ndoa yenu. Asante sana Kerubo.
Asante.
Asante sana Gidi.
Asante sana Mokaya kwa kuongea na Radio Jambo eh.
Haya, asante.
Aya, nawashukuru sana na muwe na siku njema. Okay, nafikiri kwamba hao wamepatana na natumai kwamba wataweza kujirekebisha kwa sababu kila mmoja analaumu mwenzake. Huyu anasema huyu ndiye anachangia mimi kufanya hivi, huyu mwingine pia anasema yeye ndiye anafanya hivi, na mambo kama ni mambo ya kawaida ya ndoa. Shida ambazo wanandoa wanapitia pale. Kwa hivyo kama wamesemeana, tunasema amen. Kwa hivyo baada ya saa 3 tutakuwa nachangia changia kuhusu hiyo patanisho. Namba ya simu ni 020 44 45 975.
Hakuna.